Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana kasi ya kuijenga Tanzania iliyo bora. Uteuzi wao una maana kuwa rais anawaamini na watampa majawabu anayoyataka kwa Watanzania kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo chama kinawataka mawaziri na manaibu waziri waende kufanya kazi kwa weledi na wasiweze kumwangusha rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Leo nawatangazia rasmi kuwa wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi ni kwenda kuisimamia serikali na sio serikali kwenda kukisimamia chama. Chama ambacho kimetafuta kura, chama ambacho kimeunda serikali, sasa tunakwenda kuisimamia serikali kikamilifu. Na ndio maana awali nimesema wateuliwa wote waende wakawajibike, kwa sababu chama hakitasita kumchukulia hatua kiongozi yoyote wa serikali, awe mteuliwa awe mchaguliwa, ambaye atakwenda kufanya kazi kwa maslahi yake binafsi. Chama cha Mapinduzi kitakwenda kuchukua hatua. Hivyo nitoe rai kwa waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, viongozi ngazi ya serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri mpaka kule chini, waende wakafanye kazi ya kuhakikisha matarajio na maono ya Mheshimiwa Rais yanakwenda kukamilika. Mtu asiende ofisini akafanya kazi zake binafsi akajiangalia yeye na kuacha dhamana ambayo amepewa. Hivyo chama kitachukua hatua kali kwa watendaji wote wazembe ambao watakaobainika. Lakini lingine, kazi imeshakwisha kuanza. Sisi Chama cha Mapinduzi tutakwenda bega kwa bega na serikali yetu kuhakikisha yote tuliyoyaahidi kwenye kampeni yanatekelezwa na tunaijenga Tanzania iliyo bora kesho kuliko jana, iwe ni bora ya kizazi ambacho kinakuja. Lakini tutaweka mkazo zaidi wa kusimamia zile siku 100. Hivyo tuzitake na kuziomba wizara zinazohusika na sekta siku 100 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza nini atafanya, waanze kuchakalika kwa haraka. Hivyo kila ambacho Watanzania walihaidiwa lazima kitekelezwe. Kama chama tunawaambia viongozi wa umma wawajibike ipasavyo. Lakini pia kila hatua tutakwenda kuweka vipimo vya utendaji kazi wa viongozi wa serikali. Tutakwenda kuchekecha utendaji wao kulingana na vipimo ambavyo chama kitaweka kwa serikali yake. Lakini pia yule ambaye ufanisi wake utakuwa ni wa chini, chama kitachukua hatua mara moja, na wale watakaofanya vizuri, chama kitaendelea kuwalinda kuhakikisha kazi yenye matunda mema kwa Watanzania inafanikiwa.